Huwezi kuona uovu wa uzushi mpaka Allah atakapokuokoa akakutoa katika ule uzushi. Weweza kuona wafanya sawa tu. Jana mmepita na moja katika ikhwa, kuna msikiti hapa Ganjoni pale, do si ngoma zinavyopigwa utafikiri uko kwenye disco. Waislamu wamekaa na tukapita mpaka pale kuangalia wale, subhanallah, wenyewe wako live pia kwenye YouTube na pia tukaona na macho ngoma ndani ya msikiti yapigwa paka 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 paka. Kuna nani? Ili mradi tumfukuzwe msino katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mun lazima mfukuzwe jamaa ndani ya msikiti. Nani aliwahi kufikiria kuwa kutapigwa ngoma ndani ya msikiti huko nyuma katika wakati wa salaf? Nani alifikiria hata siku moja? Ikiwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardha kawaona watu wamekaa hilaq na vijiwe, sabihu mia, wahesabu mia, subhanallah subhanallah subhanallah, na akaja akawakataza na akawaambia mmezua uzushi mbovu kabisa. Sasa wale walikuwa wahesabu vijiwe na waleta tasbih, halilu mia, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wakaambiwa mfanya bid'a tena mbaya kabisa. Waonaje Ibn Mas'ud angekuja msikitini pale Ganjoni pale akawakuta mmoja anshika kile kigoma kidogo kile chataka mkono unasugu, kile kigoma kidogo lazima mkono wako unasugu. Na ndio maana kuna watu special, si kila mtu yakipiga. Nani ayo, nani atapiga, fulani atapiga, ajulikana yule kwa mkono wake unasugu. Na kuna lile ngoma kubwa sasa, twari kubwa lile la wale mikono softi softi, wale wana kelele wale ndigi di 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 hivyo di di kiti pale aikiwa mic siku hizi agota kwenye mic tu. Na kuna wale wanaopiga mbinja kazi yao, kuna kiplastiki cha kipaipu kirefu, kisha kuna mmoja kakaa na mkono wake amemshikia mwenzake maiki kwenye ile tundu ya ile pipe ile ya kutoa sauti pale, amwekea maiki ye, yapigwa firimbi, watu ndani ya msikiti wacheza tena, wamepangana kwa line hivi, pangana kwa line kama kwaya za nini za kanisani. Msikiti imegeuzwa makanisa Mombasa hapa, msikiti pale Ganjoni pale, madhulumu wallahi ule msikiti. Msikiti umejengwa vizuri kisha tiwa mji khurafi ndani. Mimi ndio usema saa nyingine nikienda kule Saudia, kuna msikiti unaitwa Masjidur Rajihi. Allah akikujalia wewe kwenda Makka, kuna mtaa waitwa Hayy Nasim, nenda kule kauangalie, wabeba watu 47,000 kwenda juu. Kubwa msikiti, ndio msikiti mkubwa katika mji mtukufu wa Makka baada ya Haram, umejengwa na kina Rajihi. Ule msikiti bwana, kila baada ya swala, au unaweza kusema salatul asri na baina al-maghribi wal isha, ukienda pale utakuta kuna durus zasomeshwa pale, darsa zaendelea. Zile darsa zasomeshwa na dakatira wa jamia ya Ummul Qura pale. Kuna jamia pale, university ya Ummul Qura, wale madoktoro wale waletwa waje kusomesha pale. Sasa kuna vitabu vya tangazo kusomeshwa al-qawaid al-muthla pale, tuseme al-usul al-thalatha, kisha wawekewa na wakati wake, kila wakati somo fulani. Kisha hapo katika huu msikiti ukiingia sasa, ukikaa pale ndani, namna ulivyowekwa vizuri na usafi na mazingira ya kusoma, wakati vizuri kabisa. Sasa huwa mimi nikiingia pale mara nyingi, tukienda kwa mfano, huwa nasema subhanallah, Allah akamfungulia mja wake katika dunia Kisha akawa aijua dini yake, huyo ana neema kubwa sana. Huyu bwana Allah amempa uwezo akajenga msikiti mkubwa kama ule, kisha ule msikiti ukatumika katika kuwafundisha watu dini yao kikweli, si kubahatisha. Kuna maulama haswa pale huja wakasomesha. Sasa alafu ugeuza hivi, njoo hapa Kenya, waweza kumwona mtu masha Allah ana bongo la biashara, kafungukiwa katika dunia, kisha ajenga msikiti mzuri, mahali pazuri, wapendeza ule msikiti, kisha aja drop out wa standard 3, kafeli shule, kachukuliwa kapelekwa madrasa. Kule madrasa kule enda kusoma kupiga matwari na ngoma. Kisha huyu yuaja kwa huyu mwenye bongo la biashara amtapeli. Hamtapeli katika dunia. We jaribu, ati waje wataka kumfanyia uconman. Yeye yuko 10 steps ahead of you. Yuajua wewe wataka kumtapeli katika dunia. Amtapeli katika kitu kilichokuwa na thamani zaidi katika maisha yake, dini. Katika dini yake ajamtia huku, akimtia huku, basi wewe waweza kuvishwa kilemba fulani, sijui ukapewa kishali fulani, kwamba wewe ushapitishwa, tungupa ijaza, tungupa ijaza, wewe ushakuwa waweza kufanya chochote wao, muhimu wewe yale maslahi yao wakidhie tu. Kisha ule msikiti uliojengwa kwa pesa nyingi, kwa mamilioni na thamani nyingi, waingia watu wapiga ngoma ndani yake bwana. Yani badala ya msikiti kutumika katika kuwafikisha Waislamu dini yao na kuwafundisha Qur'an na kuwafundisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wapigwa ngoma ndani bwana, mpaka waweza kuchanganyikiwa, kwani hapa ni disco ama ni msikiti? Ni msikiti. Na kila siku hao jamaa waendelea kutoka kwenye ngoma, watafika kwenye piano, washafika huko. Lakini huku kwetu wanaona haya kidogo, hizo za kwenye holi. Lakini nawaambieni kitu kimoja, wallahi mtakuja kukumbuka maneno yangu. Hawa watu wanaposonga mbele watakuja kufikia, wataweka bendi ndani ya msikiti, kama vile Misri, makhurafi wa Misri wanavyofanya. Misri waweka bendi pale, wa piano, walile gita la kukunda shingo lile, sijui gita la aina gani lile, ufanye fanya hivi na msumeno. Kuna wengine waketi pale na ngoma, yani ni bendi kamili. Jamani, chungeni. Innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui walichokizua baada ya wewe kuondoka. Kuna watu walizua ngoma ndani ya misikiti,